Vile nilivyo naweza. Mungu akuangalia elimu, akuangalia. Niliacha wazazi wangu wana kila kitu, nilipookoka akasema we chizi, hatukutaki. Nikamwambia nitakula Yesu, nitavaa Yesu, nitaishi na Yesu, nitanenepa kwa Yesu, sitarogwa na yoyote. Baba, kama una mali pelekea wengine, mimi ninaishi na Yesu. Haleluya. Kwa mtu anakuchukulia fresh, hamna. Kwetu kuna kila kitu kwa mzee wangu. Na mimi ndo mtoto wa kwanza wa kiume wa pekee, na anajivunia wote wanaonifuata wadada. Lakini bado pamoja nao nikamwambia mzee, wewe endelea tu na mali zako, tuone kama zitakupeleka mahali, lakini mimi nitaendelea na huyu Yesu, uone heshima na ukoo mzima. Mwakapemba tukimtafuta unanikuta mimi ndio nawatambulisha pamoja na chochote, wewe ndio utatambulisha ukoo wako. Unajua tatizo wewe unajidharau sana. Mwambie jirani yako acha kujidharau dharau. Hebu mwambie jirani yako acha kujidharau.
Acha kujidharau.
Eti umekula matembele unapita mtaa kwa mtaa. Mimi hali imekuwa ngumu, nimekula matembele. Akikuuliza mwambie yani tumeshiba. Kwanza hii pilau sisi kwanza kwetu imekuwa kama yani, mwambie yani pilau sisi sasa hivi hakuna jipya. Yani afadhali ile matembele pilau yani unakuwa wewe kweli vipi? Anakuuliza umeamkaje? Mwambie yani nimeamka vizuri kuliko jana.
Amen.
Haleluya. Wewe umeamkaje? Alikuja kukutest usiku, mwambie yani nimeamka vizuri kuliko jana. Yaani niko vizuri. Wewe unalingia nini? Mwambie nalingia damu ya Yesu inanizunguka kila pande. Haleluya. Wanaisraeli wakaanza waambia Musa, huko kuna maadui wanakuja, tufanye nini? Mbele hatuwezi kwenda, kuna bahari. Kulia ni mbali, hatuwezi kukimbia, na watu watatumaliza. Mungu, Musa akarudi kwa Bwana. Bwana, unatakaje? Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akamwambia ninayo fimbo ulionipatia, fimbo ya kutenda maajabu, fimbo ya kupigia maadui, fimbo ya kuangamiza uchawi, fimbo ya kuangamiza magonjwa, fimbo ya kuangamiza maskini. Akasema kuanzia leo, hebu piga bahari ya Shamu. Alipoipiga ile bahari ya Shamu ikagawanyika. Maadui zako wanaenda kugawanyika, wanaenda kupigana wenyewe. Haleluya. Wewe una fimbo uioni kwenye ulimwengu wa roho, una bonge la fimbo, unapanga inakata kuwili, ukipiga shwa inaenda shwa, imeua maadui. Tatizo lako hujiamini. Hebu jiamini, tembea kifua mbele namna hii. Ay, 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 ay. Sikia, wamefika pale wakaikawa ile bahari ya Shamu, wale wakaanza kuja. Unajua kuna vijamaa vina kimbelembele vinaanza kufuatilia wana wa Mungu. Huo mwangu unatoka wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaanza kupita, ngoja tuwafuatilie. Kuna watu wanapokuona unainuliwa kazini wanaona ni jambo rahisi, na wao wanataka. Wanapokuona kwenye biashara, ngoja tumfuatilie. Mungu anawacha, wanafika mpaka hapa. Uzuri wa Mungu hawakugusi. Wanafika hapa, Wanaisraeli wakifika na wao wanasogea, wakifika wanasogea. Mungu akasema ngoja niwatie kwenye target zangu. Wamesogea kwenye ile bahari na yao na yenyewe yakaja. Mungu akasema sasa si wana kiburi, navunja hayo magurudumu yao, magari, matairi yanakuwa mazito. Akavunja yale majamaa. Alafu anajua kabisa sisi tunapigania na Mungu. Yakaanza kuongea, tunajua Mungu anapigana kinyume chetu, anawapigania kinyume chetu. Twende, wakaanza kuwafuatilia kwa mbio. Wale watu wanalia. Musa akamwambia funga kinywa, kuna jambo litatendeka hapa, hautaliona tena milele. Ama adui. Musa, naona tudanganya danganya. Mimi nikiwaambia watu, Eliza si ulikuwepo? Justin ulikuwepo? Tulikuwa na spika kamoja kale ka kuchaji. Nilikuwa nawaambia tuko tumechoka huku kwenyewe hakujazibwa pale, hapajazibwa. Naambia hapa tutakuwa na vyombo mwezi wa tatu. Tutakuwa na vyombo. Tunaongea hapo ni mwezi wa kwanza huo. Mwezi wa tatu hapa tutakuwa na vyombo. Akina Eliza atakuwa anasema huyu mchungaji naye amechanganyikiwa au mchungaji naye huyo anatutia tia moyo. Nikamwambia hapa patakuwa na kapeti jekundu zuri. Akina Justin walikuwa wananichora kwenye rada zao. Imani tumwachie mchungaji pengine, lakini nimewekea mfano, sio kwamba alikuwa anaongea, yani ni mfano. Mchungaji kuna siku aliwahi kunifuata nyumbani, imani yako mimi ngoja niache kwa sababu huku ndani kwenye hatuelewi, alafu unaongea mambo ya mamilioni. Nikamwambia ndo utajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akasema nitaenda kufanya. Kwani Mungu hajafanya?
Amefanya.
Mungu hajafanya? Mungu si amefanya?
Amen.
Tulikuwa na kamaiki kamoja, si ndio Justin? Kamoja tu.
Kama hiki kamoja hapo hako tupokezane. Kama hiki kenyewe haka hapo kaushuhuda. Na spika yake iko nyumbani haka. Tunapokezana haka hako mama mchungaji, waimbaji haka haka. Sasa hivi si maiki zipo za kutosheleza, wengine mpaka wanazikimbia.
Amen.
Haleluya. Zitakuja zingine kabisa.
Amen.
Hapa tutaweka kaspika kengine kama kale kazuri, tunaweka hapa na stendi yake. Tutakuja kinanda hapa, mambo yatakuwa burudani.
Amen.
Na mwezi wa 6 shetani apende asipende. Mimi sina hata mia mfukoni hapa naongea. Mwezi wa 6 lazima tufanye mkutano. Yaani lazima tufanye mkutano. Yaani Mungu nawaambia Mungu, usipoleta hela ya kwenda kukodisha vyombo, tutahubiri hata na hizi spika hapa.
Amen.
Lazima tu, unajua lazima tupige bidii kwa Mungu.
Amina.
Yaani mtu mwenye bidii anahakikisha kupambania jambo fulani mpaka litimie. Hiyo ndio bidii, sio bidii kwenda kufanya makazi, labda kufanya kazi ngumu, kujituma, Bidii ni mtu ambaye anaweza akahakikisha anasimamia, kama ameamua kusimamia jambo lake anahakikisha mpaka linatokea. Hiyo ndio bidii. Haijalishi itatokea, lakini analifuatilia moja baada ya jingine. Bidii yule mwanafunzi ambaye anasoma, sio anasoma anafuatilia kipengele kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Mungu atupe bidii kwenye mambo yetu. Akupe bidii kwenye mambo yako na mambo ya Mungu. Akupe bidii kila mahali, na watoto wako wawe na bidii ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupita wale Wanaisraeli. Wanapita kule kwenye bahari. Unaona wale jamaa mbona wanatufuata tena? Inakuaje? Mchungaji, si ulisema hapa tutavuka? Subiri, wewe nyamaza, wewe funga tu mdomo wako. Wanaisraeli wanapita. Wale wanakuja. Musa anamwambia Mungu, vipi mzee? Naona wanakaribia, waache wafike katikati. Wakifika katikati nitafanya maajabu. Kule nyuma naziba, njia haitaonekana. Alafu ataiona ya mbele. Wanapoiona ya mbele na hii ya mbele nitaiziba, wataona nyewe mko mbele hapa, wamezungukwa na kisiwa, katikati kuna maji. Mungu akaamua akasema, Musa, inua tena fimbo yako, hebu